Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili, kituo kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna maradhi mengi ambayo yamekuwa yakisumbua hasa kwa kipindi cha sasa hivi, kama tatizo la mwanaume kushindwa kuweza kumudu safari zake za kuwa katika tendo la ndoa na mwenzi wake. Hili limekuwa ni janga kubwa sana. Wanaume wengi wamekuwa wakiwa na changamoto hii. Haijalishi wewe ni mnene, haijalishi wewe ni mwembamba, haijalishi wewe ni mtoto, ni kijana, haijalishi wewe ni mzee. Hili ni janga ambalo limekuwa kubwa sana, na hii ni kwa sababu ya lifestyle ya maisha ambayo tumekuwa tukiishi sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanakula vitu asili natural ambazo zinakuwa hazina kemikali, sumu, madawa mengi. Watu wengi zamani walikuwa wanatumia madawa ya kizungu ambayo yamekuwa na changamoto kubwa kwenye afya. Maana yake unapotumia dawa za kizungu mara nyingi zinakuwa na side effect nyingi ambazo asilimia kubwa ukiangalia wengi ambao wana changamoto hizi ni wale waliokulia mazingira ya mjini zaidi kuliko waliokulia mazingira ya vijijini. Leo hii unaweza kaenda kijijini ukamkuta babu wa miaka 80 yuko vizuri, very smart kwenye tendo la ndoa, ana practice vizuri kabisa. Lakini leo kijana wa miaka 25, 30, 40 huwezi kitu chochote. Na labda ufahamu mwanaume ili aweze kumtambua kama mwanaume ni rijali, unatakiwa uwe na uwezo wa kumudu tendo la ndoa zaidi ya dakika 30 mpaka dakika 45. Lakini hii ni pale ambapo unapoona mwenzako amesatisfy. Yawezekana ukaishia dakika 25 kama amesatisfy mwenzio, kama tuna wewe usimchoshe. Lakini yawezekana akataka mwenzio achelewe, na mara nyingi wanawake wanachelewa sana kufika katika safari zao. Sasa kama anachelewa na ukaishia dakika 5, maana yake kwamba utamwacha mwenzio hajafika safari yake. Sasa anapofika safari yake, maana yake mwanamke asipokuwa amefika katika safari yake kwa muda mrefu, mara nyingi hutengeneza kisirani. Kisirani hiki anaweza kuwa na hasira za mara kwa mara. Unamuuliza kitu fulani, ah, bwana nimefanya hivi bwana, bwana nimechoka. Ni kwa sababu kumbe haujaweza kumfikisha katika safari inayostahili. Unakuta mtu mwingine dakika 2 tu tayari akashafika safari, kurudi tena hiyo mpaka kesho au kesho kutwa au siku nyingine kabisa. Sasa je, kama una changamoto hii, na asilimia kubwa unakuta akina wanawake wengi, unakuta wakati mwingine kwamba unakuta kwamba amepata maradhi mengi kama UTI, fungus, PID, hata ile hamu ya tendo la ndoa halipo, linakuja kwa kubipu sana. Sasa kama wewe una dakika 2 dakika 3, maana yake kila siku utakuwa unamwacha mwenzio hakuna kitu. Mwisho wa siku atamfikiria yule aliyekuwa naye kipindi cha zamani na alikuwa anamsatisfy vizuri kabisa. Sasa tunao dawa ambayo ni suluhisho kwa changamoto hiyo. Tuna dawa yetu ya Nkamba. Dawa hii inakupa sifa mwanaume ya kuweza kukurudisha kwenye asili ambayo ulipaswa kuwa nayo, lakini umeikosa kwa sababu ya maradhi ya utumiaji wa dawa kemikali muda mrefu, au vyakula unavyokula machips mayai sana, au na vyakula vingi artificial, lakini pia kwa sababu pengine ya mishipa yako ya maumbile yako ya kiume imesinyaa, au wakati mwingine pia kwa sababu ya unene kupita kiasi, mafuta yameganda kwenye mishipa yako yanapelekea kupata changamoto hii. Labda pia kwa sababu ya tatizo la sukari au sababu ya tatizo la pressure, umeshindwa kumudu katika tendo la ndoa. Dawa hii ni nzuri sana, itakumudu kwenye tendo la ndoa uweze kurudia mizunguko hata mitatu minne kwa mahitaji yako unavyotaka, lakini pia inakufanya kwamba uweze maumbile yako yasimame kwa nguvu inayotakiwa. Kama una changamoto hiyo, tukushauri tumia Nkamba, dawa asili isiyokuwa na kemikali inayomaliza tatizo moja kwa moja. Na hii sio booster kwamba unatumia leo uweze kumudu, ikiisha unarudi tena kwenye dawa. Hapana, hii ni tiba. Sisi tunachofanya kukuondolea changamoto moja kwa moja. Lakini pia yawezekana kuna changamoto ya tatizo la kifafa. Tuna dawa yetu inaitwa Wande. Kwa hiyo kama changamoto ya tatizo la kifafa, kichaa au kupoteza kumbukumbu, au wakati mwingine kusinyaa kwa mishipa ya damu kama nilivyoelezea na kupelekea kupata ganzi, tuna dawa yetu Wande ambayo inaondoa changamoto hii kupona. Kama una kifafa aidha cha kuanguka mwezi kwa mwezi au mara kwa mara kinajirudia, lakini pia yawezekana pengine unajua kifafa kio cha aina mbili. Kuna kifafa ambacho mtu anaanguka, unamwasa akianguka baadaye anakuta pengine anatoa povu, mwingine anakojoa, mwingine anatoa upepo. Hiyo ni kifafa cha kuanguka. Lakini kuna kifafa kingine cha kuduaa. Wengi wana kifafa hiki na wengi hawajui. Unakuta mtu amekaa ameduaa, haelewi kushoto wala kulia wala nini, bala anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hiki ni kifafa cha aina nyingine ya pili. Kwa kama na changamoto hizi na zingine zingine, Tukushauri tutembelee Song'wa, tuna tiba nyingi zaidi. Kama ni wewe unahitaji huduma hizi, tunasambaa karibu nchi nzima Tanzania. Mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road, na ndipo makao makuu ya Song'wa Traditional Clinic. Lakini tunapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Mwisho, Mbezi ya karibu na stendi ya Magufuli, kwa nyuma kidogo ya roundabout ya Gobe ilipokuwa stendi ya daladala zamani ya Mbezi Mwisho, tuko jirani hapo, ukifika utupigia simu utapokelewa, sio mbali sana. Lakini kwa Arusha tunapatikana Ola City karibu na kituo cha Masista. Lakini pia tunapatikana maeneo ya Dodoma mjini, Morogoro mjini, tunapatikana Shinyanga pale Kahama mjini, tunapatikana Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi, lakini tunapatikana Simiyu, Maswa, Mnadani B maarufu kwa Mama Alfonsi, tunapatikana Songea, tunapatikana Iringa, tunapatikana Mbeya pale Nzove karibu na Suma JKT. Lakini kwa ujumla tunapatikana sehemu nyingi sana kwa Tanzania. Lakini pia nje ya Tanzania tuko Zambia, Ndola, Mushiri, Bonano, DRC Congo tunapatikana. Lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ili ukapata taarifa zetu nyingi na kujifunza mengi kama haya. Kwa Facebook utaandika Song'wa Traditional, utalike pale uendelee kupata update nyingi. Lakini kwenye Instagram utaandika Song'wa Traditional, utatufollow pale uendelee kupata update zetu nyingi. Lakini kwenye YouTube utaandika Damaki TV. Ukishaandika Damaki TV utaona pale, utasubscribe pale, alafu utasogea kwenye videos pale, utazifungua, utaona video nyingi sana, utachagua kipindi kipi ambacho wewe kitakusaidia uweze kujifunza taratibu, yawezekana ni wewe, ndugu yako, rafiki yako. Lakini pia kwenye website yetu utaandika www.damakiherbalclinic.com. Namba ya simu ya kunipigia mimi au WhatsApp ni namba ni hiyo hapo na display pale chini. Afya yako jukumu letu.